The beauty, ladies and gentlemen, kupitia Friday Night Live.
Yeah.
Mzee, mimi ni kati ya fans wako na napenda progress.
Yeah.
Naona body's coming back. Chidi is eating healthy, nakula vizuri, umerelax. Ni nini siri hii mzee?
Siri hii ni siri hii mzee. Yani ni jinsi tu ya kuweza kuweka siri katika kila siri.
Bro, tatizo hilo. Naam, una mafanikio kuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana Chidi.
Naam. Yeah.
You know? Hii inatokana na nini mzee? Yani non-stop.
Yeah, nimekuwa kwenye hii kazi, kwa hiyo nimejikuta kuanzia mtu una act gangster, unakuja unaona gangster, unakuja unaishi gangster, unakuja unafanikiwa gangster, then unaishi gangster. Kwa hiyo kuanzia ume act mpaka inakuja kuwa ni kweli, umeelewa? Alafu baadaye unaona okay, but sasa kumbe hata tukisema you act gangster, gangster pia alikuwa na brothers, ana respect, alikuwa na uncles, ana respect yoyote, unaona, umeelewa?
Yeah. Respect, yeah.
Yani kwamba if kama ni Denzel Washington kwenye movie anaonyesha na ma uncle, sometimes anaenda kuomba ushauri, ma uncle anamwambia Denzel, don't do this, don't do that, you know, like yeah.
Don't do this, do that.
Kwa hiyo unafuata direction. So sometimes inatakiwa utafute kichwa yako iko wapi ili ufuate direction.
So Chidi Benz amerudi back to uncles, godfathers, brothers and sisters kuweza
No, sio kurudi back to, sikuwahi kuondoka kwao, but sasa nimerudi kuwa msikivu.
Yeah.
You know, unakuwa wewe ni dogo au kijana au mtoto ambaye nyumbani pale we mkorofi, mimi na wewe baba mmoja mama mmoja, right?
Good listener.
Lakini wewe day, yani wewe clean home fresh nini, mimi lakini mizinguzi, umeelewa? Leo niko huku unanitafuta, unaniambia bwana rudi nyumbani nini, mara sirudi, yani tunakuwa hatu sawa, unanipigia sipokei.
Yeah. Hivi. True that.
So ni kijana mtukutu tu ndani ya nyumba, you know.
Mzee una sanitize. Maana corona sasa hivi design kama ime take over.
Okay.
Wewe una keep vipi safe? Sababu kuna siku ile clip inatembea mpaka ujue mpaka sasa hivi.
Yeah.
Bwana corona hapa haiwezi, yani piga wagaragaza zimekuja hizo zikaja hizo zikaja hizo. Corona what's up? Ilikuwa vipi?
Ilikuwa vipi sasa about hiyo issue niliyofanya ama ilikuwa vipi kuhusu hii corona?
Kuhusiana kila kitu na corona mzee.
Kuhusiana na kila kitu, oh, nilikuwa niongee kuhusiana na kila kitu.
Yeah, general.
Oh, kuhusiana na kila kitu, corona ni ugonjwa ambao ni very serious, very serious, very serious. Na at least if na mtu yoyote, si mimi tu, mtu yoyote anaweza akafanya utani maybe au akaongelea in different way, lakini maybe anajaribu kutaka tu kufanya watu wasiwe that serious, umeelewa? Yani watu isiwaume sana, unaelewa? Yani isitokee watu kitu ikawasumbua akili, watu wakawa na stress, wakachanganyikiwa, what is this, what is this? So mimi naweza nikatokea nikafanya comedy time ambayo hakuna comedian ambaye anafanya, umeelewa? Sijui. It's like kama vile nataka comedian pia na wao wako kwenye corona, umeelewa? Hawapo kwenye kazi yao ya kuburudisha watu, ya kuchekesha watu, hata watu wajue kwamba corona, yeah, it's very serious, umeelewa? Lakini at least wapo watu wanatutania tania kila siku siku hizi, wana make funny with it kwamba don't take it that serious. You need to take it serious kwa sababu ni ugonjwa. Hakuna mtu ambaye achukulie ugonjwa serious, umeelewa?
True that, true that.
Lakini just to make comedy kidogo, kufarijiana, you know what I mean?
Kuenjoy. Kwamba watu wasifeel kwamba ni bad sana.
Yeah, wasiwe sad, watu wako ndani.
Sio sad.
Ndio mimi kitu nilifanya. Sasa kama kilitokea maybe na uelewa tofauti, I'm very sorry kwa kila mtu ambaye amepata, lakini wimbo wangu mpya unaitwa Beautiful na video yake ni Beautiful pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, na nimeongelea kwamba mimi inawezekana nikaonekana na make funny, lakini yeah, yani so point yangu samani, yani nimeweka kwenye video yangu ambayo nimetoa mwaka huu 2020, right?
Kuhusiana na beautiful. Yeah.
Yani nimeweka corona wagonjwa, nimetoa pole kwa wagonjwa wa corona, which ni maana yake miaka yote video itabaki Miaka yote watu watakumbuka corona ni mwapa pole sana.
Itaendelea. Ulikuwa SA kama mwezi hivi umepita, South Africa, right?
SA? Oh yeah.
Yeah, ulikuwa kule.
Tumehama ghafla, tumetoka hospitalini ghafla kwa wasauzi. Wewe bwana, umepita shortcut gani?
Ulikuwa SA na ulivyorudi watu wakawa wanasema Chidi, huu mwezi alikuwa SA na corona ilikuwa ina tayari ishaanza kutrend. Wewe ukuwa unaogopa kule kwa sababu South Africa ilikuwa imefika tu muda mrefu.
Yeah, unajua sasa zingine unaangalia hata South Africa yenyewe una umakini gani kama vile ambavyo umakini unakuwa nao mahala popote, kwa sababu kwanza inatokea kwamba sio kwamba kwa mara ya kwanza ndio upo South Africa, umeelewa sijui? Ya, kwa hivyo pia na unaangalia na umakini wa kila kitu, sio tu wa corona, umakini wa kila kitu ambao unao kila siku, kila mwaka unavyoenda nchi yote, mahali popote, mkoa wote, mtaa wote, ule umakini unaokuwa makini kitu chochote kisikuingie, G code. Kwa hiyo corona pia iko ndani ya kitu chochote, umeelewa?
Fans ambao wanakufollow walikuwa wanatamani kujua pia South Africa, tuna switch bro, tuna switch eh.
Sasa hivi tuko Instagram. Oh, sawa?
Tutarudi mpaka streets nini.
Naam, naam, naam.
Ulivyokuwa SA ulikuwa unafanya show, lakini umeenda na umerudi Chidi huyu ambaye tunamuona sasa hivi, good looking, smart, full body mzee kule, au ndo uncles and godfathers walikuwa kule?
Yeah, and brothers. By the way, naomba nitoe shout out kwa my brother au bwana anaitwa Nasa Short Mangunga, right?
Yeah.
Ni brother ambaye, yeah man, yani kumtaja na kumuongelea ni kwamba ni kukubali kwamba yo manega, popote ulipo au vipi bwana, mimi ni mtu wako au vipi bwana, yeah, niko hapa sio au vipi, nataja jina lako duniani, umenielewa sijui.
The blessing, yeah.
Yeah, so kutoka hapo ni kwamba nimependa kumkumbusha kwamba uncles and brothers and si ndio? Yes, ndio hivyo. Yani ukiweza kukumbuka una uncles, una brothers, kwamba unaweza kuwa umezingua hapa na hapa na pale, si ndio? Lakini ukuzingua pale pale na kule, si ndio? So unaenda kule ambako hujazingua na sijamaliza sasa.
Kwa nini unamshukuru Mangunga?
Utani overdose.
I know, right?
Nitaanza kuongea uongo. So unajua zetu za kibongo bongo zile. Unamwalisia mtu afu mtu naye akuangalia hapo unaona nilipopanda ile ndege wewe bwana ulipandia wapi, you know?
Yeah, yupo. No. Okay, sawa.
So kwa hivyo yani ninachosema it's very serious issue. Sawa, ni ndugu yangu na kumuongelea ni kwamba okay, sawa, napiga muhuri kwenye damu, sawa mamen, Kwamba yo sometime uzingui kila sehemu manega, umeelewa sijui?
Yeah, true that, true that.
Hata wewe umewahi kunizinguaga mimi, umeelewa sijui? Alafu mimi nikakuwa nakuchukulia wewe kwa siku mimi nitakulia timing, nitakupiga visu vingi, sio umeelewa?
Eh, ni kweli.
Lakini ikaja time nikagundua, lakini wewe pia mbona una noma na mimi, sio umeelewa sijui?
Eh, kama fresh tu.
Yaani wewe kijana ambaye umekuja mjini kama vile walivyokuja vijana wengine, umeelewa sijui?
Yeah.
Nao umekuja mjini wanahangaika maisha.
Kweli, tafuta.
Nilikujaji hivyo na kukumbusha, nilikwambia pia element ukiwa na wanao, that's real me, umeelewa sijui?
Yeah. Yeah, naendesha show. Yeah, it's the real you, bro.
Yeah, that, real me G yani, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pia vile ambavyo kuna watu wanakuona wewe unazingua, hata wewe jua kwamba kuna watu wewe usiwazingue, ingawa hata hao wengine uwazingui, but hao kuna watu sasa wewe make kwamba hiyo kuzingua ya masiara usifanye, kuzingua ya series usifanye. Why? Kwa sababu mimi nakwambia itakuja kusaidia baadaye, my young brother, utaona watoto wamenikimbia, lakini kuna mtu mmoja na respect siku zote.
Can turn back.
Ngoja nimcheki, eh. Sasa inakuta hauna mmoja, wako 100. My sister and brothers, umeelewa?
True that, kweli.
So hiyo yani mimi naishi hivyo, mimi naishi, kuna watu wanajua Chidi bwana, kuna sio mzinguaji. Kuna watu wanaojua hivyo. Sio mzinguaji na azingui na anaheshimu watu, umeelewa? Alafu kuna wanajua tofauti which kila mtu ana eh?
So ulikuwa unakula good time.
Nilikuwa najua unataka tufanye action.
So ulikuwa unakula good time.
Wapi good time? No, nilikuwa tu no, nilikuwa naishi tu kawaida.
Eh, South Africa.
So good time. Kula good time ni ile sasa nao nichukue mabegi na nini na nini, nimchukue na mama na mwambia kaa hapa, tule nyau, tuze tukale good time.
So ilikuwa ni nini? Rehab.
Nimeenda tu no, nimeenda tu chilling, yani kama nitoke hapa ni Tabora mama. Kwa wana kwa mshikaji wangu nimekaa ndani na washikaji.
Oh. Yeah, true that. Yeah, kuchill tu evening evening come back.
Kama hivyo kwa naenda Madodoma, you know. Sio lazima uende kwa same show.
Cha maajabu tu ni kwamba safari yangu naona imejulikana na wengi sana.
Kwa sababu sisi ni kama mashabiki tumejiuliza, Chidi
Inaonekana kama sijawahi yaani inaonekana sijawahi kusafiri, unajua nachukulia hivyo.
uko na posti, sisi tunakufollow, uko na posti. Tukisema Chidi ameenda kupiga show USA.
No?
Tunasubiria kwa hamu sasa. Hii kimya mara hey good time, kwa hapa na hapa.
Nilienda tu. Yaani nimeenda kama sometime naendaga Iringa kwa wanangu kule kina Jay Kanzeze, si ndio bwana?
Kumbe uko umechill tu.
Sasa no, yani sometime naenda Iringa, naenda Morogoro, kama vile naenda Morogoro kwa wanangu wakina Ozil, si ndio bwana?
Kwa hiyo ulienda yani ulienda South Africa kama ulivyokuwa unaenda Iringa tu. Morogoro. Hamna maajabu wala nini.
Bwana Ozil inakuwaje? Naona da kama sasa hivi sina show wiki hii. Sawa.
Sema naona bodi limerudi sasa hivi, bodi la Chidi kabisa hili ndo lenyewe.
Sasa hii sio bodi ya Chidi. Yeah.
Mashabiki wako wanasemaje baada ya kuona kwamba uko gym sasa hivi full time?
Mashabiki wanaongelea maneno ya gym wakiniona niko gym kama kawaida. Moyo, yeah, mwanangu keep up, piga tizi, ongeza speed, good work.
Good work.
Yeah, yani nakuwa na fly na wewe.
Tumeweza kufanikisha hili swala la
Napiga mangumi kwenye maji nini, pacha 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 pacha.
tumeweza kufanikisha swala la kurudi in shape, looking good, keeping fresh, keeping fly. Vipi sasa kurudi kwenye game on straight up yani?
No, lakini keep it fresh, I was fresh before.
Yeah.
Was fresh. Mimi niko fresh before, yani I'm fresh daily.
Yeah, before, lakini hapa katikati there is no freshness.
No, haina katikati. Haina katikati. Fresh is my bitch. Oh, sorry.
Oh.
Fresh is mtu wangu ndo anajua he's fresh.
Yeah. Yeah.
Mtu wako wewe ndo anajua you fresh.
Okay. Mike.
Hamna mwanaume anajua. Yule mwanaume Boke anaweza kanielewa.
Yule mwamba.
Yule mwanaume fresh ni no, fresh ni ndani.
Boke anaweza kaa anajua fresh wako.
Fresh ni you ndani. Aidha mwanamke wako ndo anajua how fresh you are.
So Boke anaweza kaa anajua fresh you are.
Unaelewa ninachosema sijui? Naongelea kuhusu fresh katika zile sentence, yani kwamba fresh ni cologne.
Yeah, I get it, I get it. Kwamba nobody ambaye anaweza kujua ni yule ambaye yuko close na wewe zaidi, ambaye una sleep naye same bed, same night, najua yuko Chidi is so fresh, he's keeping it cool.
Mtu wangu yule mtu nalala naye, yeah. Anajua, yeah, I'm fresh. Oh, si umeelewa point yangu na maanisha?
Nimekuelewa point yako.
Mtu wangu anajua he's fresh. Hiyo fresh all day, all every day.
True that.
Yeah. Kwa fresh ndani.
Oya!
Kwa fresh, you fresh, right?
Wewe umejuaje?
Na unakuuliza you, sijakwambia you fresh, right?
Ah, nikajua unataka kujua. Unataka kujua au mtu wangu pia ndo ajue?
You fresh, right?
Me, I'm fresh, bro. Straight up. You fresh, bro?
Clean man. Yeah, 100%.
Ai, oya. Keeping it lit, keeping it fresh humu ndani. Like nobody's business. Tuko na Chuchu Hansy pia. Hatari sana. Amekuja na msanii wake. Njoo tu sanitize hapa. Come, yo, come here, come here, bro. Yeah.
Cho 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 cho.
Ashaikuwa video vixen wako eh?
Walai, lini hiyo?
Hey.
Umewahi?
Hey, au umesahau. Mna kazi mshafanya.
Walai.
Usitaki kuniambia umemsahau. Oh, karibu ndugu. Usitaki kuniambia umemsahau Chuchu Hansy. Kwenye video mmefanya.
Pole Chuchu.
Yeah, sorry baby, sorry.
Ah, Chuchu ugali, Chuchu ugali mzito, ugali unakuangusha mambo.
Chuchu. Hiyo kazi ambayo mlifanya na Chidi, hebu mkumbushe.
Punguza sauti kidogo tusikilizane. DJ, naam. Namnikumbushe mama.
Ile nyimbo haikuweza kuachiwa kwenye TV lakini YouTube ipo. Mimi sasa sijui kuimba.
We na mie.
Mimi na wewe tulishuti tunaoga nini.
Hey, yo bro.
Inaitwaje ile nyimbo?
Hey.
Jina sema nimesahau.
Sijui. Wase, hizi kazi nimefanya nyingi sana.
Nani wa mic hii?
Kuna nyimbo fulani hivi kwenye chorus nadhani sasa, kila ninapokuona, kuona, kuona.
Kazi nimefanya. Unakumbuka inavyoendaga? Kuona. Ndio bwana,
Tin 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 tin.
Ndio, tulishoot na video ile. Ni wewe, right?
Sasa ndio mimi.
Walai, walai, walai.
Chini kweli
Chidi, mimi
Unaendaje?
umenisahau.
ningefanya na Chuchu nisingemsahau ujue.
Naam?
Hatari.
Roho inaniuma sana.
Mimi ningefanya video na Chuchu nisingemsahau.
Wewe unge?
Ningefanya na video na Chuchu, nisingemsahau.
Kwa nini?
Wewe kwa hiyo kumtamani hata kumuelewa.
Kwa nini? Sasa sielewa. Kumsahau, kumtamani video. Tuko wapi?
Vyote, yaani wewe vyote hujawahi kufanya. Hujawahi kumsahau, kumuelewa.
Nijibu lipi kati ya haya?
Chagua.
Kumtamani sijawahi.
Ehe.
Kweli.
Kwa sababu unaweza huyu anaweza kawa nanasi, lakini ingekuwa embe ningetamani labda, au niwahi kutamani, si ndio?
Chuchu kipindi hicho mnafanya hiyo.
Sema sasa baba nimegee nanasi ndio nione nitatamani nanasi, nitaanza kupenda nanasi.
Chuchu, wewe unakumbuka hiyo kazi, everything ilivyo happen.
Chuchu.
Kipindi kile ulikuwa unamuonaje Chid Benzi? Kupata opportunity ya kufanya naye kazi.
Nionaje kwenye kwani Chuchu ana huyu Chuchu ana wimbo au?
Subiri basi, Chidi. Chidi subiri, yeye alikuwa video vixen.
Mnaniacha na hapa hebu ongea na Chuchu kwanza leo kaja leo kufanya nini ili nijue Chuchu leo kaja kufanya nini kwanza.
Unajua kuna tofauti. Ngoja tuongee na Chuchu kwanza. Subiri basi. Chidi, mbona kama
Au vipi?
Mimi si modo wa Chidi, nimekuja
Tutasahau kuongelea Chuchu kaja kufanya nini unajua.
sogea, sogea. Chidi, sogea kwa huku hivi. Simama kwa hapa.
Itakuwa tu bado mnaongelea Chidi.
Simama kwa hapa. Ngoja mimi nisimame kwa hapa.
Hebu naomba zamu ya Chuchu tuongelee Chuchu nijue Chuchu yuko kama actor.
Chuchu. Ulifanya kazi Na Chid Benz kipindi hicho ulikuwa na feel vipi?
Ama Bongo Flava.
Chidi nini?
Njoo kupakati. Njoo, njoo, njoo.
Ah, bwana Chidi.
Njoo kupakati.
Chidi bwana.
Corona Chidi,
Chidi
Kupakati.
corona, corona
corona.
Njoo, njoo kupakati.
Chidi.
Njoo, njoo.
Mimi mke wa mtu Chidi bwana.
Walai.
Mume wangu ataniua.
Mmeataka.
Chidi acha niongee.
Sasa mimi nimekuta nje, nimekuuliza hiyo simu ya Kigosi ama nani, ukakataa.
Acha niongee.
Alafu sasa hivi mimi mke wa mtu umekataa nje, nimekuuliza bwana,
Chidi nini like Chidi, Chidi tuko
Chidi, subiri basi, subiri, subiri, Chidi, subiri kwanza.
unataka kunipa simu au mengine nje ya mtangazaji yani.
Video hii hapa. Unaiona video hii hapa?
yeah.
Unaona video hiyo?
Kumbe kuna video kweli? Unajua mimi najua mnatania. Walai.
Chidi,
Bwana, saidie. Kumbe iko kweli. Ha?
Alafu nyie.
mkumbuki mtoto. Cheki. Kipindi hicho yani chuchu chuchu.
Bwana, hii mimi ndio. Au nani yule? Bwana, huyu nani? Huyu?
Wewe.
Mimi. Nimeingiaje mule sasa hivi?
Wewe tulia tukuoneshe. Sisi tunayo haya, hatufutagi haya.
Sasa yule mimi nimeingiaje humu sasa hivi?
Sisi hatufutagi haya Chidi.
Na mimi niko hapa. Sasa huyu nani?
Wewe uko na mkataa mtoto ukasema umkumbuki.
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani?
Chid Benz.
Na mimi?
Chid Benz.
Sasa tuko wawili tunagawanya.
Hii zamani kumbuka, cheki cheki.
Hii zamani.
Hadi bafuni.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa naangalia hii video nyumbani.
Wapi? Sasa hivi
Sasa hivi naiangalia hapo ofisini.
sidhani kama nahitaji kuwa mkorofi tena. Ulikuwa unaangalia ukiwa?
Umeona mama? Nyumbani.
Niko hapa.
Hapa vipi? Unamuona mtoto kipindi hicho? Hana mume hapo.
Tunaongelea topic ipi?
Ya video hii uikumbuki?
Sasa ya mtoto, mume au
Chidi hapo ulifeli wapi?
kufeli wapi vipi?
Hey!
Sijaelewa, kwani mbona mada inaelekea sio kuzuri.
Ale.
Wewe unaongelea mimi kufeli kuwa na huyu au kufeli nini?
Hey!
Mimi niko unazungumzia japo hata kufeli muziki labda au sasa kuwa na huyu ndio nilifeli.
Mziki ulifanyikiwa. Hebu angalia hapo.
Ngoja ngoja ngoja.
Angalia hapo.
Ngoja, tufanye kipindi.
Sio tunafanya hapa?
Siku nije tuangalie TV.
Hapa ndo tunafanya.
Siku nije tuangalie.
Yaani ni pande ya kipindi.
Bwana nasema najua pande ya kipindi. Niambie siku nije hiyo tunapiga mavideo tu au vipi?
Oya, mimi kichwa kinaambia tukashuta hata bafuni sasa hivi tunaenda.
Naomba niulize kwa nini unasema nimefeli kuwa na huyu?
Angalia haya mambo.
No.
Angalia chini.
Sasa huko haitoi sauti?
Ya, hapa tunaangalia picha, tunaangalia picha.
Huko haitoi sauti. Na kuuliza swali, basi huko najibu. Kwa nini unasema nimefeli kuwa na huyu?
Maelezo tutaandika baadaye. Ulikuwa hapa mbona mkufanyikiwa? Sasa hivi ungekuwa naye mpaka leo.
Mbona huyu anielewi? Ningefanikiwa hapa?
Ukumuelewa au ukumuelewa yani?
Ningekuwa naye mpaka?
Labda niongee kidogo.
Yes.
Yani kiukweli hii video iko very romantic na labda kwanza nashukuru kwanza kwa sababu nilikuwa nimemiss bro, ila acha nimpe sifa zake mtu akiwa yuko hai.
Yeah. Yes.
Chidi ni mtu fulani ambaye sijui nisemeje. Yani ni mtu fulani ambaye kwanza ana akili sana, alafu ni mwelewa sana, alafu anaheshimu, ana mipaka yake yani. Umeelewa? Kwa sababu kama hii video nakumbuka hii siku Chidi sababu alisahau, acha mimi nimkumbushe.
Yes.
Tulishoot hii video, tukaja baadaye tuka preview hii video ikaonekana kwamba iko tu yani iko yani tumejiachia sana kiasi kwamba watu labda wangeelewa tofauti, lakini
Yes. Wataongea. Kipindi hicho kiki kwa hamna.
licha ya kiki tu yani ile si unajua kila Chidi alikuwa na lifestyle yake, mimi na lifestyle yangu yani hivi, lakini ni mtu ambaye alielewa. Nadhani mimi ndio ilikuwa sababu ya kufanya hii video isiende, na nikamwambia hii video iko romantic sana, watu wanaweza kufikiria kitu ambacho ni tofauti, ya kipindi kile ndo umetoka misi nini vitu kama hivyo.
Tofauti.
Kwa hiyo akaelewa hiyo ndo hakuweza kuiachia. Lakini kwa upande wa kuheshimu, Chidi aliniheshimu mpaka dakika ya mwisho. Hapo tuna shoot, tupo kazini, tulifanya kazi, baada ya hapo yani akarespect, akanidrop hadi home, nakumbuka kabisa akanikabidhisha kwamba jamani nimemrudisha, yani hivyo. Kwa sababu unapomwambia hivyo ndio maana unamchanganya. Yani kwa sababu yeye alichukulia kama dada yake.
Yeye kwanza yeye kufanya kazi na wewe tu akumbuki Chidi, kasema haikuwa akumbuki mpaka tumemuonesha video.
Ana nyimbo nyingi, ana nyimbo nyingi huyu binadamu.
Yeah, kweli. True.
Sasa mnavyonalia oh,
Sema wewe naye, ngoja nikuulize Chuchu. Kwa nini pati nyingi sana umecheza na nguo bafuni una nguo, kitandani una nguo hiyo hiyo?
ndo ile tulishutua rafiki yake Chidi alikuwa anatoka Marekani unajua eh. Alafu yeye ndo alidraft nakumbuka kitu kama hicho aliniambia. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kufanywa hivyo. Na mimi yani ilikuwa ndo yani sasa ukiambiwa Chuchu unatakiwa uigize hivi.
Na nguo bafuni.
Umeelewa? Yani ndo ilikuwa ndo kitu kama hiyo.
Kila napokuona Chid Benz na Tina.
Tina, ilikuwa ni Tina alifanya na Tina.
Mimi naikumbuka hii ngoma, niko home yani naangalia YouTube tu mwanzo mwisho. Huku namuona bro Chidi, huku nakuona wewe Chuchu Hansy, Miss kipindi hicho.
Hapo nishatoka misi.
Si ndio? Hivi mlirudi mlipimwa airport? Ingieni. Mimi siwezi kuwaficha. Karibuni.
Dea, weka biti.
Wasafiri.
Wasafiri, pita hapa kwanza Baraka. Baraka unataka mletea mambo yenu Naji. Vipi?
Eti wasafiri we.
Oa mzee, karibuni sana.
Yeah.
Naji, njoo simame hapa.
Professional. Yeah, thanks bro.
No, as a lady we would like you to stand.
I know. Ah, sinaona bro mnavyo
Yeah, as a lady. Yeah, Friday Night Live, welcome back. Oa, sikia, njoo huku. Simama hapo hapo. Yeah, shika unayo.
nayo yangu so itu.
Naji. Yako. Karibuni sana. Mambo vipi Baraka?
Thank you bro. Jana bless everything inaenda sawa.
Yuko D Classic hapa pia.
Yeah man.
Bonge moja la producer mzee.
From Bana Music Club. So D Classic, tu sasa hivi ni D Classic from Bana Music Club.
Ukiwa unamaanisha kwamba
He's part of the family.
Ni official kabisa producer, ni family, yani sasa hivi ni official producer wa Baraka the Prince. Yeah.
Official producer?
Wa Baraka the Prince.
Kwa watu wakitaka kumuona wakuone kwanza yeye au?
Kabisa. So easy.
Sema mimi sishangai, huyu ni producer ambaye ametoka na wewe mbali sana, all the way from Mwanza, you know.
Kabisa. Yeah, for sure bro. Yeah. Ndio mtu wa kwanza kunisign.
Ulikuwa unasubiri nini kuweza kumvuta?
Hadi pia alikuwa na mambo yake. Still mi pia nilikuwa nafanya kazi na watu wengine. Unajua mimi kwa mfano management yangu ya kwanza, manager wangu na bosi wangu alikuwa pia ndo producer wangu ambaye ni Kid Boy.
Why uliruhusu aweze kufanya kazi na Barnaba mzee? Ukizingatia mtoto
Barnaba aliniibia tu, mimi nikashangaa. Nilimfuata Barnaba siku moja nikamwambia Barnaba, kwa nini unanichukulia, kwa nini unanichukulia yani mali yangu Barnaba?
jamani.
Yeah. Lakini mwisho wa siku si unaona karudi nyumbani nimemchomoa tena kwa Barnaba. Kwa hiyo karudi.
Au kwa sababu amefight mwenyewe kasogea mjini, kakutana na Barnaba hapo ndo kamkumbuka kwamba bro.
Ama siwezi amini, Di alikuwa hata yupo Bongo. Alikuwa na mishemishe zake nje kabisa ya Tanzania. Kwa hiyo nilivyo feel kabisa kwamba this time namuhitaji na nahitaji kudeal na wale watu ambao mimi nilianza nao ambao wananijua from scratch mpaka nafika hapa, nikaweza kumcheki nikaona.
No, yeah. Sema inasemekana kwamba mafanikio yako makubwa sana yanatokana na D Classic.
Of course, yeah bro.
Ndio maana umeamua kumchukua na kumweka karibu yako tena.
Of course bro, yeah, it's true. Kwa sababu ni zaidi ya producer, yani ninavyoongea ni zaidi ya producer, ni mtu ambaye anaweza hata kumodify muziki wangu. Hata kama kulikuwa kuna sababu usiipende basi utaipenda tu, ata make sure kivyo vyote ipo tayari turudie vocal hata mara 10, lakini as long tupate kazi nzuri.
Nash.
Yes.
Mambo.
Poa mambos.
Hatujakuona siku nyingi sana.
I know.
Unazidi kuwa mama wa nyumbani.
What do you mean? Kwani kitu kibaya kwa mama nyumbani?
Yeah, sababu huonekani, yani kama mtu haonekani hata alikuwa ni msanii sasa unaweza kumpoteza kwenye engo ya usanii sasa unaona ni mama wa nyumbani sasa huyu.
Amna, unajua nini? Mimi sijaacha mziki.
Au Baraka ndo anapenda haya mambo.
No, sijaacha mziki by the way. Cha kwanza sijaacha mziki.
Ila
Sema tu sijaamua kucommit kwenye mziki kwa sasa.
oh.
But nikijaga huku da at the same time naingiaga studio napata chance hata kurecord new
Yeah.
What do you mean ukija down unakuwaga wapi?
material. UK, I live in the UK.
Oh.
Yes.
Wewe ndo ulimfanya kumbe Baraka akonde kipindi fulani.
Since I was
Wewe unalifanya Baraka apungue kipindi. Mambo ya UK.
Amna Zoradi.
Oya, nyie mlimwona flights za UK Baraka?
Oh my Lord.
Oya, Baraka alivyoachana naye alipungua. Mmerudiana sasa hivi.
Hatujai kuachana.
Eh?
I see what you're trying to do there.
Sasa kilichomkondesha ni nini?
Hatujai kuachana. Mazoezi ya Zola D, like you said.
Zoradi, nasema Zoradi jamani. Zoradi anafanya lawama zote anapokea Najma. Ila ni Zoradi ndo
And I don't like that.
Ah.
Wallahi, yani mwenyewe mpaka nilikuwa nikimpigia simu yuko kwa Zola D.
Oya. Mtoto lini? Kwa sababu tumeshaona mengi nini.
Tulikuwa tunajipanga lakini tunawa promise watu jamani. Si wenyewe tunatamani sana kuwa na mtoto sasa hivi na tupo tayari kabisa kuwa na mtoto. So tuna plan.
Na plan ya kuwa
Huwezi kujua hata sasa hivi si umeona ki dude fulani kama kimevimba.
inawezekana yupo.
No. Oh my Lord.
Oya, Naja na mimba jamani. Mmemsikia
No,
Oh my Lord.
Baraka.
sijasema hivyo. No, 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 no.
No, I'm just fat. I'm just fat right now.
Yeah.
No, nimenenepa.
Amesema it may be now. Alafu amsema.
Nikasema siona kama
Mbona kama kapop hivi?
Stop it! I'm bye.
Oya.
I'm going.
Kapop. Oya, mzee kasema kwa mzee safari za UK zitakuwa nyingi sana ya mambo ya kliniki nini, kuhakikisha Naji iko poa nini.
inshallah Mungu akimleta
Lazima.
Lazima eh?
Yeah.
lazima yeye inakuwa ni maji.
Naji kasema ni lazima.
Yeah, it's something ambayo tushakiongea na nishamwambia kabisa kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa mi nikiumwaga tu I'm very needy.
Yes. Yeah.
So imagine when mi nikiwa na mimba.
Utakuwa Very needy needy. Alright. Well, nice comeback. Umetisha kinoma noma mzee. Huu ndo Baraka ambayo tumemzoea every single day and we're gonna enjoy this one.
Thank you, bro. Nashukuru sana. Nashukuru sana, bro.
Wise, umetisha sana bro.
Yeah.
That's a nice track. Harusi ni hatari.
Barikiwa sana bro.
Oya, kwa nini mkataba umeisha hivi yani like vroom vroom yani rockstar yani umeshindwa kuwalipa nini?
Yeah.
Mbona kama umelipa juzi juzi tu hapa nini?
Nadhani pia walishindwa kunidai kwa sababu walijua kabisa nini wamekosea.
Okay.
Unajua bro,
Ukitaka unajua inabidi nao niwaite sasa, niwaulize na wenyewe waseme, mtanichosha.
Tena waseme unajua.